Excuse me, pardon me. Unaelewa? Vitu vinakuwa vina, sio unamkurupukia mtu. Mishabiki yangu. We mlevi, we mlevi, we mlevi, we mlevi. We ni mlevi. Wewe ni mlevi. Why don't you just chill and say like excuse me? Unakuta mtu yuko kwenye simu na kijumbe. Msifikiri sisi kwa sababu mastaa hatuna vijumbe. Kijumbe anakuambia nakushusha, nakushusha. Gigi nimechoka. Wasanii wababaifu sana. Ukijijua mbabaifu ya mambo usifanye. Usichanganyikiwe, kwa nini naweza nikakutia bao. Hebu toka na kamera yako. So nyinyi wenyewe mnabidi mujue muda gani mnamapproach mtu. Kwamba hapa ndugu yangu mimi nakupenda, ni shabiki yako. Tena kitu kana unajielezea nimezaliwa Tanga. Sababu mtu ni maarufu ushasema. Maisha yake tu kutoka paka nje ni gharama, kuanzia anatoka nyumbani mafuta. Kuanzia sijui tuseme amefika pale, amsubiri labda mtu kamweka, mkataba uende wrong, afu wewe uende unataka yako kuende right. Tutaharibiana siku baby. Lazima tutaharibiana siku. Lazima tu mambo yataenda ndivyo sivyo. Yaani hutaamini kitachotokea. Kwa sababu gani? Kwa nini kufurahisha mimi sijafurahi? Eh? Kwa mnavyotaka mtu, mimi napiga picha. Sema mimi hii kama nawajaza ujinga sasa, mimi kupiga picha ukiniomba baby sina baya, inategemea na eneo na simu yako. Yaani eneo na simu yako, kitakachokuponza ni simu yako. Kama simu yako ukungu mwingi, najiona kama nimepaka poda. Aka baby, Hapa tu nina filter. Kwa nini tudanganyane mimi nataka kupiga picha mbaya? Yaani baby napenda picha mpaka nikipiga na shabiki nikitoka hapo naambia mtuone. Yeah, that's nice song, bye. Kai edit tena. Ah ah. Yaani mtu anakuwa kama mpaka mafuta au mapoda. Yaani unakuta tu ukungu, unaambia futa, unamchukulia sasa. Unaanza kufuta kamera yake mama. Unaambia mjaribu hapo. Unaambia ah, simu una. Basi tupige na ya kwako nitumie. Mnawazaga nini? Nini? Unabaki tu. Hem, niondoke hapa. Yaani wewe ndio umeshindwa kudili na dodo hili. No, next time nunua simu. Acheni kuweka hela kwa maboyfriend na vikoba. Nunua simu nzuri. Unasema mimi simu ya nini? Simu ya nini? Hii inanitosha. Ukikutana nao sasa wasokutosha, ndio unabaki una mawazo. Simu inakutosha mtoto. Ukikutana na wasiokutosha sasa sisi unataka kupiga picha, mara rekodi video, ukungu, utawaambia nini majirani zako? Unamwona ni yeye kabisa, ni huyu Gigi. Si unamwona Gigi? Ni yeye huyu, ni yeye Gigi Money. Watu mbona kama hatumuoni vizuri? Kiza, kiza. Wanyakyusa unajua tulivyogumu kuamini. Wanyakyusa ni mama tupende. Naye kujisifu huyu, kujiona naye mwamba. Kaenda da siku mbili kakutana Gigi Money wa wapi? Gigi yule wa mchongo. Usinifanye kaitwa wa mchongo. Wanyakyusa wenzangu mimi wagumu kuamini. Kwa ukiwa na simu ya gharama, we checking. Si unaona? Watu wa box tumeweka jikoni. Sio shida zetu. Unachukua tu, unakuta mtu nimekaa zangu na kuwekea pause. Sio tunaanza tena stress. We. I can invest. Simu ni investment. Simu unaweza kujikuta hata TV ile ya nini? For simu tu. So baluzeni watoto, cheni uongo. Mnabaluza, mbaluze vitu viende sawa. Sio hivyo, uongo mwachi. Kwa nini mwachi uongo? Jamani, upweza hayayuki. Mimi nitawakata live niende nikatafute kitu. Na gari mbili nateseka kwa nini? Maisha magumu lakini sijafikia huko. Niongeze sauti ya kuongea ya kwenye simu. Nyie mnanilipa. Mimi mwenyewe ni maisha yangu magumu. Hapa kodi imeisha hivyo. Ah. Na nijenge. Watu mnaniambia Gigi jenga, Gigi jenga. Wewe nijenge nini? Nijenge kaya nani? Wagombanie nikifa. Sitaki. Wamdhulumu mwanangu. Sitaki. Kwa nini nijenge? Dunia ni njia. Unajenga njiani. Kwa nini mna michanga? Njiani, yani njia yenyewe na michanga. Tunapita. Sha. Ili kesho niamwachie na. Mbona baba yangu mnaniachia mwenye? Kujenga sio jambo la ukifika muda mtu akanistiri nikaolewa, hayo nyumba nakaa nani? Ndugu zangu. Kwa nini?